Mama Jenista Mhagama akiwa anahakikisha mwili huu umeletwa hapa. Alikuwepo kule uwanja wa Uhuru muda mfupi tu uliopita, baada ya waziri mkuu kuondoka pale, naye akakimbia huku kuwahi, naye akiwa ni mjumbe wa kamati ya mazishi ambayo imeongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye katika uwanja wa Uhuru aliongozana na makamu mwenyekiti wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Naam, chumba hiko ndio mwili huo unaenda kulazwa kwa siku ya leo, na kesho utatokea hapa kuelekea kanisani na kisha kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wengineo ambao wamefika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuaga mwili huu, itakuwa ndio siku yao ya mwisho kabisa na kumbukumbu yao ya mwisho katika kuuona mwili huo. Na kesho shughuli hiyo itaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku kikitarajiwa kuwepo na wageni wengine kutoka mataifa mbalimbali, wakuu na wawakilishi wa wakuu wa nchi hizo. Bado shughuli ya kuweka mwili huo ukiendelea hapo, basi kwa ajili ya taratibu nyingine ambazo zinafuata. Tulikuwa na safari hii kutokea uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na Mungu amebariki tumefika salama nyumbani kwake hapa Benjamin William Mkapa, ambapo leo itakuwa ni siku ya mwisho kabisa kulala hapa, na kesho ataenda kulazwa kuagwa kwa wakazi hapo jijini Dar es Salaam, na kesho kutwa kwa ajili ya maziko rasmi kuagwa, kulazwa milele kwenye nyumba yake ya milele ambayo maandalizi kila kitu tayari bila shaka kinakuwa kimekamilika kabisa huko Masasi. Ni taarifa ambazo zimesikitisha wengi sana. Mimi sina la ziada kutoka hapa na timu yangu nzima hii, Elizabeth Shirima, Chris, Silvanus Mauki na wengineo ambao tumeshirikiana.
Jengo jipya la bunge Dodoma tungelipata wapi? Oh, kama sio juhudi zako Mkapa. Na uwanja wa Taifa tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako wewe baba. Na daraja la Mkapa tungelipata wapi? Oh, amen.